Mimi kwa majina naitwa Peter Ariaman. Kuongoza saa hizi mambo ya elimu ni ya kwanza, kwa maana watu wanaenda shule, watu wastahili kuongoza hii Kenya kama hawana elimu. Digrii ni kitu ya maana, ikuwe ndani ya kaunti na serikali kuu, kwa maana saa hizi utapata MCAs hawana digrii, wanashindwa hata kufanya budget ya kaunti, wanasababisha pesa zinarudishwa, wanashindwa kufanya hata ya barabara. Lazima elimu hiwe na ajue jinsi ya kubalance hiyo budget kwa bunge, kuanzia chini mpaka juu. Degree lazima iwe, ndo wafanye kila town iwe muji, wajue jinsi ambaye Lamu inaingia town, nini inatengenezwa town. Bila degree watu waende kusoma ama wakae manyumbani.
Sheria yenye inasema ya kwamba lazima kiongozi atawale akiwa na degree. Hiyo ni kumaanisha kwamba wale watu wengine ambao hawajafika kwa hiyo kiwango, bali watashushwa chini ili wasiweze kupata hiyo nafasi ya kuongoza. Mwenye anatakikana awe na degree kuanzia kwa senator, governor na rais. Hao ndio watu ambao wako kwa hali ya juu sana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu mtu, kuna mambo mengi ambayo huyu mtu anatakana awe akichambua ama akisimamia juu ya wananchi ambao wako chini yake. Maana wale watu ndio waliongea juu ya kusema huyu mtu anafaa atuongoze sisi kama kiongozi wetu. Ndio maana nasema ya kwamba kiwango ya mtu huyu anafaa awe kama diploma ikienda kwa degree.
Kwanza kabisa kitu muhimu ambayo inahitajika kando pia na masomo, nidhamu, nidhamu nzuri. Lakini elimu inasaidia huyo mtu kuelewa kazi yake kweli kweli, kwa sababu asipokuwa na hiyo maneno ya degree, asipokuwa na hiyo cheti, asipokuwa na anaelewa ni nini anafanya, itakuwa ni ngumu sana. Alafu pia ningeona kwamba kwa sababu hii kazi ya governor, governor ni kama manager. At least kama MCA wamesema MCA na wabunge na senator wawe na degree, at least president na governor wawe na masters, kwa sababu sasa hawawezi weka wote, ijapokuwa kazi ni moja, kutunga sheria. MPs, senators na MPs, senators na MCAs kazi yao ni kutunga sheria. So wao basically wakisema degree hiyo iko sawa.
Ninakubali ya kwamba MCAs, governor, councillors, MP wote wakuwa na degree. So kwa sababu asipokuwa na degree hawezi saidia wale mwananchi mwenye ako chini. Mbunge akiwa na degree italeta maendeleo kwa sababu kama ana degree yoyote hii pesa ya kuingia CDF nini na ajui, kama ajui kusoma hakuna vile pesa inaweza ingia. Pesa inaingia inapita, yeye ajui imepita namna gani. Hawezi manage hiyo nafasi. Ni lazima awe na degree. Samuel Ekwam.
Kwa majina naitwa Amos Kionga Ekidor. Ninaweza sema ni vizuri kuwa na elimu kwa vitengo vyote kuanzia MCA mpaka juu kwa governor. Ni lazima uwe na elimu ya kutosha, ndio hata wakati wako bungeni itawasaidia kuchangia mijadala na pia chochote ambacho ina kwa upande wa maendeleo ya county na pia kwa national government. Ni lazima wawe na elimu.